Welcome back again. Ndani ya video yetu ya leo tutaenda kujifunza hatua kwa hatua jinsi ya kuandika professional curriculum vitae au tunasema jinsi ya kuandika CV au wasifu wa kitaalamu kiasi cha kwamba ukipeleka kwenye taasisi yoyote au mahali popote sio rahisi kukataliwa. Sawa eh? Nikukaribishe kama ni mara yako ya kwanza, kwa majina naitwa Tony Mbugi by professional, mimi ni civil engineer, lakini pia ni mwandishi wa vitabu, lakini pia ni tutor katika taasisi ya Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, na ni instructor katika platform ya Udemy, na ni content creator kwenye platform ya The CivilEngineers Hub, lakini pia ni nawasaidia wahandisi watarajiwa na wahandisi wanafunzi katika kujenga ujuzi unaowasaidia kupata na kutafuta kazi, ujuzi wa kujiajiri, lakini pia ujuzi wa kuanza uwekezaji. Let go to the business. Sasa professional CV au wasifu wa kitaalamu wowote una vipengele vikubwa visivyozidi vinane. Vipengele vikubwa visivyozidi vingapi? Vipengele vikubwa visivyozidi nane. Kipengele cha kwanza tunasema ni personal details, kipengele cha pili tunasema ni language proficiency, kipengele cha tatu tunasema ni academic qualification, kipengele cha nne tunasema ni professional qualification, kipengele cha tano tunasema ni working experience, kipengele cha sita tunasema ni essential skills, alafu kipengele cha saba tunasema ni additional information or recommendation, na kipengele cha mwisho tunasema ni declaration. Sasa kumekuwa kuna changamoto kubwa, watu wanakuwa wanakopi tu CV, yaani mtu anakopi na kupaste bila kuelewa, au anakopi na kupaste CV ya mtu ambayo hata leo na kesho akipelekwa mahali akiambiwa adefend kile alichokiandika kwenye CV yake bado inakuwa ni nini? Bado inakuwa ni changamoto. Lakini kumekuwa kuna namna watu wanakuwa wanaandika CV, yani mtu hata uelewi, yani anakuwa anaandika CV, yani haifahamiki anakuwa ameandikaje andikaje, yani kiasi kwamba hata akiipeleka mahali the way wanavyokuwa wanaiangalia CV na wakimwangalia, yani unakuta anapata rejection pale pale kabla hata ya kwenda stage ya mbele, kwa sababu tu ya the way alivyokuwa ameiandika nini, ameiandika CV yake. Nakumbuka tukirudisha nyuma miaka 8, mwaka 2018 kuna mahali mimi nilishawahi kupeleka CV, lakini bosi alishindwa kunipa kazi kwa sababu tu the way CV yangu nilivyoiandika, na comment yake ilikuwa ni mbona CV yako sielewi elewi, inakuona kama bado ni mwanafunzi. Na ukiangalia hapo nilikuwa nimeshakaa mtaani zaidi ya miaka 3, unaona. Kwa hiyo kuto kujua jinsi ya kuiandika CV yako vizuri ni changamoto mojawapo pia ambayo inaweza ikawa ni sababu ya kukupelekea wewe ukashindwa kupata project au ukashindwa kupata deal au ukashindwa kupata kazi hiyo ambayo umefanyaje, umeiomba. So kipengele cha kwanza unapoanza kuandika CV tunasema ni personal details. Sasa kwenye personal details, essential details ambazo unatakiwa kuziandika hapa, usiandike umeoa, sijui umeolewa, sijui dini yako ni nani. By the way, no one is interested with that by the way. So kitu cha msingi kwenye personal details hapa unachotakiwa kuandika, kitu cha kwanza unatakiwa kuandika majina yako, majina yako yote matatu, wewe ni nani, unaitwa nani. Lakini pia kitu kingine unatakiwa uandike nani, tarehe yako ya kuzaliwa au tujue umri wako, age yako ni ipi. Alafu kingine tunatakiwa tujue nationality yako, alafu tunatakiwa tujue jinsia yako ni nini. Alafu kitu kingine ambacho sio cha msingi sana lakini kama cha msingi ambacho inaweza kuwa in addition hapo, unaweza ukaja ukaongezea marital status kama umeolewa au hujafanyaje, haujaolewa. Alafu kwenye hizi personal details, kitu kingine cha msingi unachotakiwa kuongeza, unatakiwa kuongeza contacts zako, yani mawasiliano yako, tunakupataje? Kwa hiyo hapa utaweka namba yako ya simu. Baada ya kuweka namba yako ya simu, utaweka pia WhatsApp yako, yani kama tukitaka kutafuta kwa njia ya WhatsApp tunakutafutaje? Kwa sababu saizi pia kuna namna taasisi nyingine au kampuni nyingine wanakuwa wanatumia kwenye nini, wanaweza wakakutafuta kwa njia ya WhatsApp. Lakini pia unatakiwa uweke na email yako hapa, na unatakiwa uweke postal address ambayo unapatikana in case you wanted to find you through postal services. Kwa hiyo unaweka. Na kipengele namba 2 kinachofuata tunasema ni language proficiency. Je, wewe unaweza kuandika, kuongea na kusoma vizuri language zipi? Kwa hiyo utaandika hapa kwamba mimi naweza kusoma, kuandika na kuongea vizuri kama ni Kihehe, Kinyakyusa, Kinyalamba, Kisukuma, vyovyote Kimua utaweka hapa. Kwa hiyo utaweka language proficiency yako wewe unayoitumia ni unayoweza kuizungumza, kuiandika na kuitumia vizuri ni ipi. Alafu kipengele kinachofuata namba 3 ambacho huwa kinachanganya sana watu wengi ni hichi kipengele cha academic qualification.
Mtu anaandika historia ya maisha yake, yani hapa alisoma kidudu wapi, sijui kindergarten wapi, akaja akasoma pre primary wapi, primary wapi, pre secondary wapi, sasa haitakiwi kuwa hivyo by the way. Kwenye sehemu ya academic qualification, how do we write it? Tunaandikaje? Tunaandika ile top academic level wewe uliofikia. Yaani hata kama ulisoma shule 200, 300, ila jaribu kuandika hapa kwenye academic qualification kitu kikubwa unachokiandika, unaandika top academic qualification au academic level wewe uliofikia mpaka hapo ulipokuwepo. Kwa hiyo tuseme kama elimu yako mwisho ni form 4, utaandika bwana, mimi elimu yangu mwisho ni kidato. Kama wewe elimu yako mwisho ni certificate, utaandika hapo ni certificate, certificate ya nini. Kama ni diploma, basi manake utaandika ni diploma, lakini diploma ya nini. Kama ni bachelor, basi manake utaandika ni bachelor, lakini bachelor ya kitu gani. Kama ni PhD, basi manake utaandika ni PhD, PhD ya kitu gani. Kama ni darasa la saba pia no way, unatakiwa ujue pia napo utaandika kwamba mimi elimu yangu, ngazi yangu ya elimu ni darasa la nini? Darasa la saba. Hamna kilichobadilika, ila hutakiwi kuandika sijui bla bla kibao kama unaeleza history, si tulikulipia ada by the way, hatuko interested na kujua hivyo vitu. Kwa hiyo unachotakiwa kuandika hapa ni top academic level uliofikia mpaka hapo ulipokuwepo sasa hivi, ndio unachotakiwa kufanyaje, kuandika hapa. Na kwenye professional qualification sasa tunajua kwenye professional education hizi ambazo tunasoma vyuo vikuu, yani kuanzia kwenye vyuo vya chini, vyuo vya kati na vyuo vikuu kabisa. Kila kozi unayokuwa unaisomea mwisho wa siku tunategemea in terms of professional wewe utakuwa mtu fulani. Kwa mfano labda mtu anayesoma civil engineering tunategemea mwisho wa siku kwenye professional qualification atakuwa civil engineer. Mtu anayesoma labda mambo ya daktari atakuwa hivyo hivyo. Mtu anayesoma mambo ya pharmacy atakuwa manake ana professional qualification. Mtu anayesomea mambo ya education atakuwa naye ana professional qualification. Sasa kwenye professional qualification hapa kunakuwa kuna bodi ambazo zinakuwa zinawatambua au zinatambua au zinawatambua watu waliosoma kozi fulani fulani, na wanakuwa wanawasajili au wanakuwa wana bodi yao ya nini? Wanakuwa wana bodi yao ya usajili. Kwa mfano labda ukiwaangalia wahandisi wana bodi yao ya usajili ambayo inaitwa ERB. Ukienda kwa watu wa afya pia na wenyewe wanakuwa wana bodi yao. Ukienda kwa watu labda wa mifugo na wenyewe wanakuwa wana bodi yao. Ukienda kwa watu wanaosoma mambo ya uhasibu, banking, sijui nini, na wenyewe wanakuwa wana nini? Wana bodi yao ambayo inakuwa inawasajili. So kama na wewe umequalify kuwa kwenye hiyo bodi au umequalify kuwa registered in terms of your professional qualification through academic qualification, basi maana yake utaandika hapo wewe in terms of professional qualification bodi yako imekusajili kulingana na ngazi yako ya elimu imekusajili kama nani. Lakini kama hichi kipengele hauna, no problem by the way, unaweza ukakiomiti tu ukakiacha, ila kama unacho unakiongeza hapa na unakiandika hivi in terms of professional qualification through your academic qualification, wewe una qualify kuwa kama nani kulingana na bodi yako ilivyofanyaje, ilivyokusajili. Alafu kipengele cha tano ambacho hichi ndo huwa ni miongoni mwa kipengele ambacho kinakuwa kinazalisha maswali mengi sana kwenye usaili wa kazi ambao tunasema ukiwa ni usaili wa kazi za kazi kwenye kampuni binafsi au kwenye taasisi binafsi, ni hichi kipengele cha working experience. Sasa kwenye working experience hapa, the way unavyoiandika unatakiwa uandike kwa kufuata mtiririko huu hapa. Yaani kitu cha kwanza, kama labda umeajiriwa au umefanya kazi kwenye taasisi mbalimbali nyingi, basi manake unatakiwa uandike hivi hapa. Manake utaanza taasisi ya kwanza kabisa currently ambayo uko saizi au ambayo recently umetoka kufanya nayo kazi, itafata ya chini yake, itafata ya chini yake, itafata mpaka ile uliokuwa umeanza nayo. Utaandika kwa staili hiyo. Manake utaanza hapa kwamba labda ulifanya kazi na kampuni, yani ulifanya kwa ni kwanza utaanza duration yako ilikuwa ni lini mpaka lini. Utaandika hapa jina la kampuni au jina la taasisi, address yake utaiweka hapa na iko mahali gani, na kwenye hiyo taasisi wewe ulikuwa unafanya kazi kama nani, yani kitengo chako kilikuwa ni kipi au position yako ilikuwa ni ipi, na project ulizozifanya au mradi uliofanya ulikuwa ni upi, na baada ya hapo utaandika activities. Kwa let's say labda kwa mfano utasema labda kwa mfano labda huyu alisema yeye ni civil, alikuwa ni site engineer, lakini project alizozifanya zilikuwa ni more than one. So if it's more than one ataziainisha hapa more than one, lakini amefanya kwenye kampuni moja au kwenye taasisi moja. Kwa hiyo ataziainisha hapa, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne, kuna tano. Je, activities au duties alizokuwa anazifanya in regard na hizi project zote zilikuwa ni zipi? Atazistate hapa, alifanya measuring and evaluation, setting out na bla bla zake kibao. Kwa hiyo hata wewe manake unavyoiandika manake utaiandika kwa staili hiyo. Labda hata kama ni mwanafunzi manake utasema labda Kwamba working experience wewe ulifanya labda practical training, ilikuwa ni kwenye taasisi fulani, ilikuwa ni muda kuanzia muda fulani mpaka muda fulani. Position iliyokuwa umeshikilia maana yake ulikuwa ni trainee, project au kazi ambayo mlikuwa mnafanya ilikuwa ni ipi, na utaainisha activities au skills au duties ambazo wewe umeziperform au umezisimamia au umezisupervise wakati wa nini, wakati wa kufanya nini, wakati wa kufanya hii project. Kwa hiyo utaziandika zote hapa. Kwa nini? Utaziandika hapa zote kwa kufuata mtiririko kama huu hapa ulivyokaa. Na baada ya hapo sasa utaenda kwenye kipengele namba 6, ambacho kipengele namba 6 tunasema hapa unaainisha essential skills au essential technical skills ambazo unazo, ambazo unadhani in combination na hizi working experiences zinaweza zikakupa nafasi nyingine za nini, za ziada. Sasa kwenye essential skills hapa nadhani kuna machaguo mawili, unaweza ukaja ukaandika. Cha msingi zaidi ni hizi hapa zilizokaa chini ambazo tunasema ni professional skills, ambazo wewe una skills gani nyingine za ziada ambazo unazo. Kwa hiyo utaziainisha hapa. Kama ni unajua kutumia programu, unaweza ukafanya mambo ya website design, unaweza ukafanya mambo ya Facebook ads, unaweza ukaja ukafanya nini. Lakini unavozidampu hapa usizidampu tu azifu unazidampu, lazima unavozidampu uangalie, je, hapo mahali unapopapeleka, je, hizo skills wanazihitaji? Kwa hiyo unavoziandika lazima uhakikishe zina align na sehemu ambapo unaenda unapofanyaje, unapapeleka, au sehemu ambapo CV yako inaenda kufanyaje, kutumika, na ziwe ni skills za kweli, usiandike skills za uongo. Na baada ya hapo kinafuata kipengele namba 7 ambacho tunasema ni additional information au recommendation. In case watu wanahitaji kufahamu zaidi kuhusu wewe, wanaweza wakampigia nani au wakamuuliza nani. Kwa hiyo utawaandika watu wa hapa, wanaweza kawa watu watatu mpaka watano ambao they know more about you, wanafahamu zaidi kukuhusu wewe, na hata in case wakipigiwa basi manake wanaweza wakatoa taarifa zako ambazo it's very accurate na ambazo ni nini, ambazo ni sahihi. Na kipengele cha mwisho huwa kinakuwa ni declaration. Je, una declare kwamba hivi vitu vyote ulivyoandika hapa juu ni sahihi na ni kweli? So hivi ndivyo the way ambavyo unatakiwa kuandika professional CV. Ukiandika CV ya hivi hata ukiipeleka wapi sio rahisi kukataliwa, lakini pia inasomeka na ni well written and organized. Kwa hata ukiipeleka mahali popote inakuwa ni inaeleweka kwa mtu yote ambaye utampelekea. Naamini umeenjoy. Kama utapenda msaada zaidi wa hatua kwa hatua jinsi ya kutafuta na kupata kazi kwenye makampuni binafsi, jinsi ya kutafuta na kupata kazi kwenye taasisi za kiserikali, jinsi ya kujiajiri na jinsi ya kuanza uwekezaji wewe kama civil engineer, hakikisha unanicheki hapo chini, link nimekuweka kwenye description hapo. Tuna program maalum kwa ajili yako ambayo itakusaidia wewe kupata matokeo unayoyataka, kama ni kupata kazi kwenye kampuni binafsi, kupata kazi kwenye taasisi za kiserikali, kujiajiri wewe kama engineer na kuanza uwekezaji. Nikutakia wakati mwema, peace.